Haya bwana, mambo ni mazito kwelikweli huko mitandaoni kutokana na kitu ambacho Diva the Boss, mmoja kati ya watangazaji maarufu kabisa hapa Tanzania, watangazaji wa redioni hususan katika kipindi cha mambo ya mapenzi, mambo ya lavi davi, na hicho ndo kipindi ambacho anaruka nacho pale Wasafi FM. So Diva bwana, ana historia kubwa sana hapa Bongo kutokana na kwamba ni mtu ambaye yupo katika media industry kwa muda mrefu sana. Huu ni takriban almost 10 years. Umeona? Kwa hiyo Diva bwana yupo kwenye game ya media kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni bwana, kuna kitu ambacho tumekutana nacho huko mitandaoni. Hii ni live ambayo aliruka TikTok na rafiki yake wa karibu kabisa. Tunafahamu kwamba katika marafiki wa Diva basi Dullvani ni moja kati ya marafiki wakubwa kabisa wa Diva the Boss. So Dullvani ni famous lakini Diva pia ni famous, kwa hiyo wakaamua kuruka TikTok mbele ya mashabiki zao, wakawa wana discuss baadhi ya mada ambazo walikuwa wameamua kuzizungumzia. Lakini katika hizo mada bwana, zikawa zinahusiana na mambo ya mapenzi, mambo ya Diva na wanaume ambao wameshawahi kudate nao, hususan wanaume ambao ni macelebrity, yani wanaume ambao ni maarufu huko mitandaoni wanafahamika. So Diva bwana amezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Diva, ametoboa siri kwamba kumbe ni kweli, yani kama vile amekuja kupiga stamp, amekuja kugonga muhuri kwamba yeye na Kiba walishawahi kudate for real for real, yani kwamba katika maisha yake ameshawahi kudate na Kiba. Lakini nahisi kwamba kwa upande wa Diamond ni kwamba Diva hajawahi kudate na Diamond, kwa sababu Diamond alishawahi kuzungumzaga kuhusiana na hiyo issue, aliweka wazi, lakini Diva yeye ameweka wazi kuhusiana na kwamba amedate na AliKiba, na hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana ambao wanamfuatilia Diva au wanamfahamu Diva kwa namna moja au nyingine tokea kipindi ambacho anafanya kazi CMG pale Clouds Media Group, basi watakuwa wanafahamu kwamba kulikuwaga kuna ukaribu wa hali ya juu kati yake yeye na AliKiba, na Diva ameonyesha kwamba alikuwa anamhusudu sana AliKiba, japokuwa baadaye wakati anajitoa Clouds, Diva alishawahi kugombana na AliKiba mitandaoni na Kiba akamuita Diva Kigagula. Umeona bwana, ikawa ni story, yani mambo yalikuwa very messy. Umeona eh? Kwa hiyo lakini at the end of the day inaonekana kama vile wameshapatana mpaka Diva anapata nafasi ya kumzungumzia AliKiba, which means kwamba hii ina maana kwamba wako poa. So Diva bwana, hapa nitakusikilizisha live, umsikilize mwenyewe alivyokuwa anamsifia AliKiba kutokana na mambo ambayo walikuwa wanafanya private au vipi bwana? Kwa hiyo Diva amezungumza vitu ambavyo kidogo sio vya kawaida kwa mujibu wa Diva mwenyewe. Lakini Diva ameelezea kwamba jinsi gani ambavyo alivyokuwa anamkubali Kiba, Kiba yuko vipi na mambo mengine mengi sana, na ni kitu ambacho kimeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wamekuja kushangaa. Kuna watu wengi sana nadhani walikuwa hawafahamu kwamba Diva alishawahi kudate na AliKiba, yani walishawahi kuwa wapenzi kabisa officially. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa nataka usikilize kwanza audio ya Diva mwenyewe akiwa anamuongelea AliKiba. Hapa alikuwa yuko live na Dullvani ambaye Dullvani ni rafiki yake, kwa hiyo ndio maana yuko comfortable kuzungumza naye vitu kama hivi, na hii ilikuwa ni live waliruka TikTok by the way. So msikilize hapa Diva.
Sema is really good in bed that guy. What that guy anaweza kuchanganya mpaka ukaisulia.
Anaweza?
Akakuchanganya hadi ukalia. But AliKiba guys ana six pack. Sasa ukiwa naye kitandani umelala hivi. Sikiliza story. Mwanamke si ndio wewe hapo umelala hivi, yeye yuko kwa juu akikuangalia hivi na zile six pack.
Nani?
Kwanza he's a good, good kisser.
Ah,
Ali fundi yule.
Fundi mbao.
Ali na mambo ule muone vile vile.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Diva live huko TikTok, na wadau wengi sana hapa wamekuja kuzungumza kuhusiana na kitu hicho. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti kwanza kuhusiana na hiyo issue ambayo Diva ameizungumza. Wameandika bwana kwamba kwa mujibu wa mtalaka wa Abdul, huyu ameandika hivyo kutokana na kwamba Diva tunafahamu kwamba Diva alikuwa katika mahusiano na Sheikh Abdul Razak, lakini wameachana. Sasa hivi Diva yuko huru mpaka anasifia maex wake, au vipi bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sidhani kama amemzungumzia Sheikh Abdul by the way. Okay, tuendelee. Nadhani of course alikuwa anamzungumzia Abdul somehow. Yeah, okay. So kwa mujibu wa mtalaka, kuna mtu ambaye amekuja kuripoti hivyo kwamba kwa mujibu wa mtalaka wa Abdul na ex wa AliKiba ambaye ALIKIBA anamuitaga Kigagula amesema Ali ni fundi sana. Kiufupi ALIKIBA ni mzinzi mzuri na ana uwezo mzuri wa hayo mambo, ila Diva jamani, utu uzima wake unakuja spidi sana. Kuna mtu amekuja, huyu ni mtu ameripoti hivyo, moja kati ya page mitandaoni ambazo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, wameandika hivyo. Lakini pia katika comment sasa, huku kuna watu hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, watu wengi sana wanasemaga ni fundi. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba amekulipa hela ya promo. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, jirani, nasikia kwamba huku nimefumba macho naona aibu mimi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mama kuna namna majina ya Ali ni mafundi na wanajua kuchanganya wanawake kwa bed I say. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, msimulia mvua imemnyeshea. Kwa mtu anasema kwamba dai bwana, ila huyu dada imekuwaje amezungumza hayo yote. Kwa mtu anasema kwamba huyu ALIKIBA yani ni ex, lazima amzungumzie. Kwa mtu anasema bwana, mwenye namba ya Ali atupe. Kuna bidada amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila hawa wadada kiukweli nawanyoshea mikono juu. Kwa mtu anasema kwamba hivi huyu haonagi aibu maneno yake anayoyazungumza. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba mwanae atakuja kuona hizi video jamani, mbona aibu. Kwa mtu anasema bwana, Mungu awape hekima na busara hawa wadada. Umeona? So hizo ni comments za wadau huko mitandaoni. Umeona? Baada ya Diva kuzungumza hivyo alivyovizungumza kumuhusu ALIKIBA.
Diva is really good in bed. That guy. Anaweza kuchanganya ambao haisulia.
Anaweza?
Akakuchanganya hadi ukalia. ALIKIBA guys ana six pack. Sasa ukiwa naye kitandani umelala hivi. Sikiliza story. Mwanamke si ndio wewe hapo umelala hivi, yeye yuko kwa juu akikuangalia hivi na zile six pack.
Nani?
Kwanza he's a good, good kisser.
Ah,
Ali fundi yule.
Fundi mbao.
Ali na mambo ule muone vile vile. Tima is really good.
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni kwa maneno au vitu ambavyo amevisema Diva the Boss? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.